Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Sasa mimi leo nimekuja na ushauri, nimuombe Waziri wa Katiba, naomba mkae wizarani na watu wa DPP na wizara yako ishiriki kupambana na ugonjwa wa Coron'a. Kwa nini nasema haya? Najaribu kutafakari. Leo Dar es Salaam tumetangaziwa kuna kesi 147. Maana yake kila kukicha zinakuwa. Hebu fikirieni kesho ikitokea akatokea mfungwa mmoja au wawili akapata Coron'a magerezani, hali yetu itakuwa mbaya sana, na haitoishia kwa wafungwa. Kuna askari magereza, kuna askari wa kawaida na familia zao, watu wenyewe wa magereza, lakini mbaya zaidi mahakimu weni na wanasheria. So lazima, this is a very unprecedented situation, lazima na tuamue unprecedented decision. Ni zipi? Tutafute namna kupunguza misongamano kwenye magereza yetu. How? Kuna kesi zile ndogo ndogo. Kwa nini watu wafungwe waende gerezani? Tuwape kazi za kufanya barabarani, za kusafisha barabara. Kesi zile ndogo ndogo, kupunguza watu wasiende kule magerezani. Kuna watu wameshakaa magerezani asilimia 75 ya vifungu. Tufanye utaratibu watoke. Lakini sio hilo tu, kuna watu wana kesi zao ambazo upelelezi haujakamilika, wako kule mahakamani, wako magerezani, wengine wamekaa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne. Wenzangu wamesema wale DPP atumie sheria yake namba 91 au afute kesi zile. Tukimaliza janga la Coron'a, atakiamua atawarudisha wapi? Atawarudisha magerezani. Au mkae tutafute, kwa sababu hii ni special circumstances. Mimi naiomba serikali ikatafakari hili jambo. Hili ni jambo la kwenda kutafakari, wakae vyombo vyote waone namna ambavyo na Wizara ya Sheria na Katiba itashiriki kwenye vita hii ya Coron'a. Vita hii ni kubwa. Leo hii Mheshimiwa Spika, Kenya wameanza kupunguza magereza yao.
Taarifa. Taarifa iko upande gani?
Mheshimiwa Spika, na hii ndo hali halisi. Na mimi ndo maana naomba wenzangu wa serikali tukalitafakari ili tuone namna ambavyo na wizara hii itashiriki, kwa sababu jambo hili sio la Wizara ya Afya, sio la Wizara ya Waziri Mkuu, sio jambo la fedha, ni jambo la taifa, ni jambo letu wote, lazima tushiriki kupambana nalo. Kwanza nichukue nafasi hii kwa kweli, Mheshimiwa Spika, kumpongeza sana Mheshimiwa Rais anayoenenda kwenye jambo la Coron'a. Rais, limetokea tatizo, hajapanick, hajatupanikisha kama taifa, ametulia kuliko marais wengine wote ambao wamepaniki. Matokeo yake, na mimi nasema jamani, atakayekuja kuandika historia ya dunia hii kwa sababu ya ugonjwa wa Coron'a, Rais Magufuli atakuwa vindicated kwa jinsi alivyo act. Leo hii duniani Marekani taifa kubwa wanajadili ku reopen economy. Kwa sababu imagine kwa taifa letu tunge lockdown leo, tungekuwa na tatizo jingine kubwa zaidi ambalo ni la umaskini, hali ingekuwa mbaya zaidi. So naomba tumsaidie Mheshimiwa Rais na sisi watu wa Wizara ya Sheria ili tuweze kupunguza tatizo kwenye magereza yetu. Na mimi ninaamini leo hii Kenya, Mheshimiwa Spika, Kenya wanafanya hivyo, Uturuki wamefanya hivyo, Marekani wanafanya hivyo, Irani wamefanya hivyo. Sisi ni nani? Lazima tushiriki kwenye vita hii. Nimalizie kwa kusema Mheshimiwa Spika, ninaamini Dr. Mahiga ni kati ya Watanzania wachache ambao wanaijua dunia sana. Nikuombe ndugu Mahiga usimamie jambo hili ili tuweze kufanya hii kazi. Ni kazi nzuri, it's a noble job.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia, lakini malizie kwa kuwapongeza sana kwa kazi kubwa mnayofanya. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana.
Kutaja Mheshimiwa Sabrina Sungura.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.